Welcome guys to another episode, maze. We are grateful to be here. It's a new week, maze. We headed to the end month, mtu yangu.
Ni kundialala end month, watu wamepatiwa mshahara.
Saizi kuna unajua katika ngoma, you are a wanted man running away from the policeman.
Oh my goodness.
I know they want you to charge you for senzi.
We niko fiti brother.
Otherwise uko fiti mtu yangu. Happy new week.
Happy new week. Gota hiyo story hapo sawa?
Karibu, karibu mazee. Karibu. Karibu mazee.
Itakuwa vipi?
Kisii ni Mkisii.
Sasa semaje, wacha tusikie tu basi.
Mkisii. Kisii ni Mkisii bro, mimi sasa sudden state of affairs, eh?
Aha.
Tunafaa president anafaa ite mkutano juu Wakenya tunaenda sana, tunaenda sana, tunaenda sana.
Si tuko 10G. Naona kama 5G tumeshapita.
Harakani 10G tuna travel na speed fulani ieleweki.
Speed of light.
So juzi kumekuwa na demonstration ya wanawake wamekuja pale wakaungama pamoja na few men wakajoin the street wakademonstrate against homicide.
Yeah.
One day later, guess nini imehappen, bro? Pale Kisii, pastor nasikia nashuku ni kanisa ya PAG. Pastor ametafuta msichana tu mdogo wa miaka 10.
Pentecostal Assemblies of God.
It's sad but usicheke. Ametafuta tu msichana mdogo wa miaka 10. Huyu pastor manzi akampiga rape case yake pale Polite.
Ah, la, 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 la.
Yeah. Pale Polite.
After a day of
After a day ya demonstration, hata hajangoja sana.
hajapumzika bwana.
Hata ngoja watu wapumzike. Alafu unajua to make matters worse, eh? Unajua alipea huyu dem how much? Coin ya kobole, bro.
Ah, wacha hizo bro.
Mungu mmoja, it's funny if kucheka, but
Kwani
wanaume huku nje ni savage.
Kwani huyo ni beast mode ama ni nini?
Manzi alipeana pasta mzima
Pasta mzima. Na alikuwa tena peana sadaka sasa.
mtu wa 10 years manzi. Akampe coin ya kobole. Unajua ile coin ndogo ya kobole ile iko na kala mbili. Hiyo ndo alimjenga, bro. So sad manzi.
Wa, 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 wa.
Pale pale area Kisii. Unaona Mkisii ni Mkisii yani mpaka kuniangusha.
Acha niseme hivi, Wakisii mnakuwaga na shida tu za kwenyu. Nyinyi ndio mnajijua. Tumejaribu kuwafikiria tulishindwa. Hata mnasikia mko na place majuu.
Ah, ba inaitwa Keroka.
Keroka.
Eh, pale Minnesota.
Keroka industry. Minnesota. Mi nakwaga tu nikisota.
Kisii yako na shamba managu ile area.
Tunakwambia nyinyi manze mko in another level.
Otherwise, cheers. It was a sad state of affairs, but it was a good thing to see women come to support their cause na kutalk about
Manze. Femicide.
femicide, women empowerment.
Taba Empowerment Program.
Women empowerment, manze, respect our women. Yeah.
Tuko na nyinyi.
So it really happened. It really happened that week, bro. But what about male empowerment? What are we doing about it, man?
Tuanzane na hivi kwanza, it's a very very sad state of affair. Like manze, I don't believe my brothers wanafaa kufika hizo levels. I mean, mi niko na watu madem wawili na mi ni uncle wa madem kadhaa. Umenielewa? So me I understand where women are coming from. It's quite very very unfair. But kenye tunafaa kufikiria ni why reach those levels? Kwani tumefikaje hizo levels msee?
Eh, manze.
Juu manze, hiyo kitu ni noma.
Sasa nasikia msee alikuwa apigiwa story. Kuna saa mwingine alikuja akapata tu mama anapika ugali yake safi jioni. Wakakata shingo wakaenda nayo.
Ah, yeah.
Walifanya ile kitu ya mshanga. Ah, sorry, si hatufai kucheka, man.
My goodness.
Hatufai kucheka.
We?
It's a sad state of affair. So, manzi unapeleka wapi shingo? Unaenda kupika supu nayo nini? Tumefikia wapi, man?
Mi wacha niseme manze, enye hizi ndo zile siku za mwisho.
Eh.
Na hata Yesu alisema atatupatia mabawa. Kazi tutarukaruka kama ndege wa angani.
Ndege wa angani.
So ukituangalia ndio tunaona tunarukaruka kama tundege twa angani, na hatujui ndege alichukua muda kujua kuruka.
Alafu Red Bull inakuja na kuchocha. Red Bull gives you wings.
Ah, wings. Bro, una fly.
Umeenda.
Ukiendaga.
Ukiendaga manze. But wanaume manze, nini ni education hatuna, bro, rada manze. Mbona tunachinja hivi?
Si education, anger.
Anga manze.
Tuko na anger management problems. Na hiki tunafaa kuifikiria sana. Because manze tunaumia. Tunaumia bure na siko ubaya. And the unfairity is that it is somehow sided. Let me put it that way. Not one-sided or what, it's somehow sided. Leo itakuwa kuhusu wanaume. Kuna wanaume, kuna time mnakumbukaga ile time yenye Wanyeri walikuwa wanakatagwa makengeles.
Kuna time kuleta shida sana na wanaume wa Nyeri.
Transformer
Transformer ilikuwa inakatwa.
inatembea.
We buda, si jokes. Lakini sasa unaona ni situation ingine.
Lakini situation ingine mazuri sana.
Yeah, so kenye na feel ni emotionally people need to be mentally aware that it is okay not to be okay. Umenielewa? And it's a good way to sit down and say, listen, manze, siko fiti. I think I need mental help. Na pia partnership, kama maybe hiyo mapenzi na nini, partner wako anafaa kuelewa. Usiwe tu excited because umemeet mtu ukadhani ati ni yeye, ati sijui nini. Unafaa kukaa chini ujiulize maswali mingi. Huyu ndo ndakuwa na yeye, who will be my do or die.
Yeah.
Msee, do or die inamaanisha you will do or you will die. Ni hivyo ndio it's a simple statement. Ni either tufanye ama to die. Cha!
No retreat.
No surrender. Escape from Sobibor.
Escape from Sabibu.
Wase wana escape mbaya from Sobibor. So Buddha, emotionally people are not okay.
Manze.
Now we need to accept that point as people that mentally there's a lot of mental problems that is happening. Once tumekuwa aware, itakuwa rahisi sisi tukae chini, tujue tuanzie hapo. Makosa ilikuwa hii. Makosa haikukuwa ati oh, ati ni chali alimuua. It was emotional abuse, it was emotional problem, it was childhood trauma. There's just something that comes up. Na emotionally na mentally tukiweza kuielewa, itakuwa rahisi kudeal nayo.
How big do you think, how big? I feel family ilipoteza meaning for a minute, na currently vitu tuna battle ni vitu family ingekuwa able ku mend way back. How big do you think our families are broken from tuseme generation ya .com up kukuja hivi?
Let's start with this. Eh? Unajua the problem na life yenye tunaishi saa hii, we have lived three sets of generations. Tuanzie hapo. We've lived the generation ya back in the 60s, wakati there was quote unquote evolution of independence. Most countries were coming out of the point of war. Umenielewa? World War 2, World War 1, nini. Ndio watu walikuwa wanataka saa kutoka from war. Watu wanataka kutoka from war. So the problem was, since watu wametoka from war, now people didn't have any other thing to do because watu wamezoea kuwa in war. That's when sasa revolution ikakama on the 60s, 70s, wase wakaanza kuenda shule. Wase wakaanza kusoma, watu wakaanza kujua kuhusu education na vitu kama zile. And now after that kukakuwa na another evolution ya revolutions za macountry back in the 80s. Unaona? Back in the 80s back to the 90s ndio tukaingia the form of computer technology. Technology ndio imeturule from 90s till now. So this generation zina keep zikichange, zinakuja na more information and more ideas. So you see, the thing is we are evolving as humanity. We are evolving to the point of understanding one another that we need to mature up. Zamani people talking would be a big problem, like ukikosea msee hautaki kuaccept reality. Sahi pale imefika conversation ni umenibore na ama umeniumiza na siku like hiyo. How you take it
It's up to you.
is up to you. But the reality yenye iko pale tumefika, there's more authenticity. Si kama zamani. Zamani watu walikuwa wana compensate vitu mob. Sahi hakuna compensation at all. Ni siku like, sipendi na mi singependa ikuhappenia ma 1 2 3 4. Yeah. So I think ni hiyo point of evolving that tuna evolve with time. Maturity inaenda ikiingia with time na pia conversations zinaenda zikiingia with time.
It's interesting, but somehow I find family saizi na feel the current family dynamics available. Na feel, I don't know if tumeanza kuwa wazungu sana, but na feel we're not a bit authentic. Families mob saizi zinakapitia.
Tuseme ukweli, the reality yenye iko, being too honest, ni what I think is I cannot, mi siezi pin down nikasema that hiyo ni problem. Naweza sema it's an evolution. That's why nimekuambia tuna evolve. Zamani kuna vitu tulikuwa tunajua, sahii tunajua. Unaelewa? Education inakuja kukufanya ukuwe empowered. So right now empowerment iko hali ya juu, si kama zamani. Na you see the most of the bigger part ni women wamekuwa more empowered Than men because hakunaga men empowerment. Men empowerment wamejaribu, inashindikana. But women empowerment zimekuwa zikiwork for quite a long period of time. So women have now reached a certain level of accepting and saying no and saying this can't happen to me. Zamani hakukuwa na hiyo kitu. So it's the evolution ndo nakushow that has changed and has crippled the world, because majuu hata ukiangalia, women are more empowered and they can stand up to themselves and say, "No, this is enough, I can't do this." So hiyo ndio kitu yenye na happen na mademu wa Kenya. Watu wameenda shule, wamesoma, they are capable, they are able to finance themselves, they are able to enjoy themselves, they are able to be themselves because wamepata that level of education. Na hiyo kitu yenye ni wanaume wengi wakuwa wameunderstand na kuzoea. Why? Because when women are empowered, you can't behave with them the way umezoea.
Yeah.
They have a bigger say, their level is bigger and more deeper, and they need more conversations. Yeah.
Amerix Sopa nakusikia. Amerix, you will blaze guns. Kuchu, kuchu, kuchu. Na. Peace manze.
Peace out.
Amerix, by the way, tutafute. Tutafute bana, tupige gumzo. Utuelekeze 1 2 1 2.
Hapo naelewa hiyo.
So bro, how was Masai Lodge manze? I know you went there for a few executions.
Man, Nairobi ni beautiful city, my friend. You one place ni hivi, the other place inakaa vile. But one of the things nimekuja kuambia, najua like it's the only national park inside a city.
Manze. Niko na flyover bado.
Ati flyover, kuna SGR inapitia hapo.
SGR, sio kitu ni flyover.
No, hujaiona, unafaa kuingia huko ndani ndio uione ikiwa huko ndani.
Hiyo nitakwambia wapenzi watazamaji, sijaenda Nairobi National Park. By the
Hiyo kitu ni supu, lakini nitakwambia hivi bro, the funny thing, wasi wameanza kuikula huko ndani.
shamba
Shamba zinauzwa kuuzwa.
zinachambuliwa, wanachambua kama karanga.
Kuna 5 acres, kuna 2 acres, kuna half acre, kuna quarter acre. Niko naiangalia hivi. And that was 2 years ago nikienda kukuwa na kitu. It was a complete forest.
Bush. So it was a bush.
Manzi hata ungekuwa unapatana mpaka na kuna time hata karibu nikutane na lion usiku nikitoka job. Kwa nimeenda job kidogo, nilikuwa nimepewa contract kidogo.
Niambie.
Nikaambiwa la, si ndio ile pale, na nikaambiwa usijali, hizi zimezoea around, zimezoea watu. So pia nimelearn difference that hizi wanyama zimezoea kuona watu. There are some that unless uziintimidate ndio zitakuchokora, lakini since zimezoea kuona msee, hazina ile point of the wildness that tunaweza sema hao wanyama ni completely wild. Yeah, so Nairobi National Park is another different feel. Na wasee manze, you need to promote your own local tourism. Ni place poa. Masai Lodge is one of the best place utapata nyama choma tamu, samosa manze, nili like samosa zao.
Ulipiga ile kitu tuliambiana. Ile kitu tuliambiana.
Nilipiga unajua mtu anazaa mdogo mdogo. Kapiga samosa, samosa zao ni so 4, samosa tatu na tuchipo tutamu.
Na siku tulikuwa tumeenda huko, unaona kuna kawanja wako nako wanakusetia table mahali pema.
Manze ni tutamu.
Unaona ile mahali pema peponi. Wanakusetia kameza hapo. Green environment ni safi, keo kana kupiga. Kiendelea kukula hivi ile side unaona buffalo imetokea. Unasema kweli this is the life.
This is the life.
Lunch in the wild.
Na by the way ni place poa juu it's like for pali tuko Kilimani, it's just like 45 minutes to an hour's drive.
Yeah.
Na nakuambia you'd enjoy it. The feel is good. It's another world. Imagine 45 minutes uko in the wild.
Hapa tu Rongai.
Imagine 45 minutes you're in the wild. Na zile vitu unaona manze ni awesome. So I think wase wanafaa kuenda wajaribu watembee, ni place poa sana.
Wala soko willing kuenda manze, reach out to safantours.com ama tutafute Safun mtandaoni, Safun Tours. Tukuorganize ka trip tu kako polite.
Kazuri,
Fike tu pale userenetiwe, umarinetiwe.
ucheze kiwewe,
Alafu kimasai hivi ukitaka remedial therapy unapiga simu tena hii side nyingine ya Healing Clinic manze.
manze 45 minutes tu utapata unakuja clinic, tunakufix
A holistic approach to issues.
to issues.
Sustainability is our goal.
Sustainability program. Hiyo ndio kitu ya maana, si ndio?
Speaking of that, ushaijua Diani kuna kuwaga na two ecosystems. Diani unaweza experience kabush, una experience pia coastline. Yaani sasa imagine package unapata hizi vitu zote mbili.
Buda, manze tunafaa kufikiria about Safun Tours.
Ai, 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 ai.
Unafaa kufikiria about Safun Tours.
Actually, mi naona mwezi wa nne,
Na actually ni affordable. Mi actually ni affordable.
tupangie tu watu shughuli safi pale.
Ati mwezi wa 4 hata umeenda mbali bwana. Tunafaa kufikiria kitu kaa March.
March hapo. Umeona March iko sawa.
Eh, kitu fiti, iko fiti. Wacha watu wamalizane na madate za Valentine, watu wakiendelea na mapenzi unawapatia ka trip kamaana before mapenzi iisheishe utakuwa umeendelea ka experience.
Eh, bas. Bas. Eh, acha gari endelee kuoshwa igurumishe tu unafika hivi unakaa.
Kwanza kile kitruck eh?
Bas.
Eh, manze ile truck bro tunafaa kuifikiria.
Bas. Hapo sawa.
Si ndio?
Hapo sawa.
Watu kaa 30 hivi kwa hiyo truck buda, tuko na community mzima.
Unasikia vizuri, una travel, una unwind. Kama ni mwanaume kidogo unapata watu wawili watatu mnaongea na wao.
Si ndio?
Biashara, mental health.
Na unajua kitu moja usisahau, si yetu tunafikiria kuhusu biz, hatufikiri tu kuhusu kupeleka watu having fun.
Yeah.
Ni wasee wa biashara, tunashikana, tunakaa chini, tuna explore, tunaangalia kenye tunaweza fanya. Fanya.
Ni programu ukitoka tu hapo unapona. You don't care unapona nini, but mfuko mentally unasikia tu vizuri, eh?
Eh, utajipata manzee, kila kitu iko tu sawa na wewe. Hapo sawa.
Mazee na appreciate sana Mark. Very sad, very sad state of affairs. Huu jamaa wangu, huu pastor wangu mi ameniangusha sana. I don't know.
Pastor Ng'ang'a nani?
Huu pastor manzee. Ng'ang'a, Ng'ang'a unajua ni mtu fulani alikataa ummalize.
Pastor Ng'ang'a nani? Buda, acha nikuambie, unafaa kusoma story ya TB Joshua. Buda utaogopa mapasta.
Pastor.
Utaogopa mapasta. Umeshaisikia msee ana stage manage miracle ina happen?
Allegedly.
Mi kwanza nilikuwa nasoma msee mwingine alikuwa amekuja Instagram. Alisema hajaiona conman mnoma ka ule msee. Na ni ukweli. Ule msee ni mnoma.
Ndugu, umeamua kuita mchungaji wa Mungu conman.
Mi nakwambia enda tu BBC ucheki hiyo story.
Speaking of conmen, eh?
Hatutaingia story mob na hiyo story lakini unafaa kuona story ya TB.
Yeah. Speaking of conmen, there's something mzuri imehappen Coast, by the way. Kuna bridge inaitwa Dogo Kundu. Sikia jina. Dogo what?
Dogo Kundu.
Ile bridge mtu yangu imemalizwa kuundwa. Unajua pia hapo walikuwa wameweka maports kadhaa zinapiga shughuli pale transportation. Ile bridge bro imemalizwa. Sasa inamaanisha kuingia Coastal ni nywee.
Alafu unajua tena kuna ile bridge yenye na connect Malindi.
I think hiyo ndio Dogo Kundu.
Hapana, kuna ile ilikuwa back in the 80s. That was the first bridge ilifanya kukuwe na connection coast.
Bas. So
Yani hiyo ndo kitu ilileta wa coastarians karibu.
yeah.
I think coast ilikuwaga tu ni coastal lines, coastal lines.
Coast,
Wase wakajua wacha tuidesign.
meli, boat, mashua.
Alafu tena pia ni kupita pita, kufika fika nini, zile barabara zilikuwa rahisi, lakini wase wakaona manze wacha tu design hii kitu.
So Dogo Kundu Bridge is ready. But some problem niko na wa Coast ni venye mnape vitu majina. I really love you guys. You guys have beautiful of the beautiful in life. But mbona mnapeana majina ziko suggestive namna hiyo?
Dongo.
Dogo Kundu.
Yo ni kundu mbaya sana hilo. Si mzuri hilo. Wajua wewe. Wacha kuongea sana wajua.
Walisema hilo kundu lilikuwa ndogo sana.
Swahili, Waswahili wakatengeneza Swahili.
Wahenga.
Waswahili wakatengeneza Swahili ikakuwa wahenga.
By the way. So on that note of Dogo Kundu, we complete our show, manze. It's been a good week.
Manze.
Business imerudi back to form.
Tunashukuru Mungu, tunapata 1 2.
Yeah.
We can't complain.
Yeah.
Kenya iko tu sasa ni kufocus na next strategy na trajectory because manze sahi digital marketing ndo the next big thing. Kama uko kwa AI space, wewe manze weenda home ukalale. Digital marketing is the next big thing. Na kama hauna, kuja tukusaidie, tuko na ma consultants wengi wanaweza kuokolea na hiyo kitu, tukuweka kwa digital space, utasaidika.
And please remember to file your taxes.
Tafadhali.
Hii ujumbe umetoka katika shirika la KRA leo.
KRA,
Shirika la KRA. Peace out manze.
usalama kwa wote.
Salama kwa wote, si ya polisi.
Peace out.
So polisi ndo maambasada wetu. Iko sawa, iko sawa.